Kwamba yeye afunge afunge.
Tumeshamfungua, huu ndo mwanzo, tushamfungua sasa kufunga. Akishaanza kufunga hivi ndo mwanzo mzuri sasa hivi wa kuelekea kwenye ubingwa. Mbaya zaidi Elia kitu hicho tupa leo, amekutupa kitu kipya. Mwangalie Ateba. Ateba kuna kazi kubwa sana kafanya leo, nyewe mjaiona. Ateba kafanya kazi kubwa. Mwangalie mtu kama huyu ambaye kuna pegeka yeye na Chasambi.
Chasambi.
Chasambi kazi aliyofanya leo, alafu katupa na bao pia. Kwa hiyo sisi tumemsamehe dhambi zake, hana dhambi hata moja leo baki sasa hivi Ateba. Ateba pamoja na Chasambi. Chasambi hana dhambi tena ndani ya Simba Sports Club. Wana Simba wote walikuwa wanamsema vibaya, sasa hivi wasimseme vibaya tena Chasambi.
Kwa hiyo Chasambi asemwi tena.
Hawezi kusema vibaya kwa sababu sasa hivi kajivua. Chasambi katupa kitu kikubwa sana Chasambi siku ya leo.
Ndugu zenu majirani hawamsemi?
Nasema hivi bado ataendelea kuangalia kwa mbali.
Maana ubaya ulikuwa unatokea kule.
Pointi moja ni kubwa sana siku ya leo. Pointi moja hii ni kubwa sana siku ya leo. Kwa hiyo tunaongoza ligi, tumerudi katika mfumo wetu. Huu ndio mfumo ambao tulikuwa tunautaka. Kuongoza ligi si kazi nyepesi. Kuongoza ligi kwa pointi moja ni kitu kikubwa sana. Maana Yanga 2019 amewahi kuchukua ubingwa kwa magoli. Safari hii tunaongoza ubingwa, tunaongoza ligi kwa pointi moja.
Pointi moja.
Kwa hiyo siku ya leo tunamshukuru sana Mungu kupata ushindi siku ya leo. Siku leo kupata ushindi ndio indicator za Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la NBC Tanzania bara.
Ni kama mlikuwa mnajiamini sana kuelekea kwenye mchezo.
Sio hivyo tu, hata ile mechi nyingine tulipoteza, tumejifunga, hatukufungwa. Tumejifunga sio wenyewe, tulisawazisha goli. Kwa hiyo siku ya leo kupata ushindi, hii ndio indicator ya Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Elia Mpanzu umeona kama leo anavyotiririka. Sehemu zote anakimbia, winga huku, winga huku Elia Mpanzu. Na mbaya zaidi kafunga Chasambi ambaye tumefunga ripoti yake Chasambi. Tumeifunga ripoti yake kwa leo kushinda.
Nyie mmefunga wenzenu.
Ya tumeifunga ripoti yake. Chasambi sasa hivi hasemi vibaya tena. Habari ya Chasambi imeishia leo. Tumefunga ripoti ya Chasambi leo baada ya kupata ushindi. Kwa hiyo siku ya leo tulichofurahi wana Simba kurudi katika uongozi wa kuongoza ligi. Na hii ndio kitu ambayo Yanga Afrika inawauma sana. Kwa nini Simba aongoze? Why? Kwa nini Simba aongoze? Mbaya zaidi walikuwa wanamsema vibaya. Chasambi leo katupa goli la tatu.
Walikuwa wanamsema Chasambi kafanya makubwa. Kwa furaha.
Ya na Chasambi ndo mwanzo huu. Tarehe 8 mimi nitatangaza ubingwa wa NBC. Mimi kama mimi nitatangaza ubingwa wa ligi kuu baada ya kumfunga Yanga Afrika. Hii ndio indicator yenyewe. Mpaka Chamazi nani Chasambi anafunga, mpaka Elia Mpanzu anafunga, wewe unasubiri nini? Maana yake kwamba hii Simba ni ya kuogopesha kwa kipindi hiki. Ni Simba inaamua yenyewe. Ikiamua kujifunga inajifunga, ikiamua kushinda inashinda yenyewe.
Mnamo
Dhambi za Chasambi hapo
Tumezifuta leo rasmi na tumezizika. Dhambi cha Chasambi tumezifuta leo na tumezizika. Kwa hiyo kwa ujumla Chasambi, namshukuru Mungu siku hii ya leo. Ninamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Siku ya leo kupata ushindi. Tumerudi katika uongozi wetu. Huu ndio uongozi ambao tuko tunautaka siku zote. Simba Sports Club, Mungu aijalie inavyoendelea hivi, izidi kustawi, izidi kung'aa. Viongozi wa Simba wang'ae, wachezaji wa Simba wang'ae, Simba ikazidi kustawi siku hii ya leo. Watoto waseme amen.
wanalalamika kwamba marefa wanawabeba sana.
Hii swala marefu hela lingi. Sisi tunachotaka ni pointi tatu, tumepata ushindi siku ya leo, ni kumshukuru Mungu. Haya mambo anayofanya ni Mungu. Sisi tunaendelea kufunga. Mimi sasa hivi nimezidi kukonda kwa ajili ya kumfunga kwa ajili ya Simba. Simba Sports Club lazima sasa hivi, maana ina maadui wengi. Simba imezungukwa, lakini mchungaji akiwa nyuma, Simba lazima aendelee kushinda. Na maadui wanajulikana, wanaungana.
Wanajulikana akina nani?
Hata hii mechi ya leo hii, watu wameungana hii mechi ya leo. Lakini walioungana leo wanajulikana.
Akina nani?
Walioungana leo wanajulikana. Leo zimeungana timu mbili.